Mwezi huu kwanzia umeingia, huu ni mwezi wa huwaga inakuwaga ndo mwezi wa matoleo mapya ya iPhone kupitia kampuni ya Apple.
Eh. Septemba. Mhm.
And of course iPhone 17 tayari iko sokoni. Speaking of which, back in June walizindua rasmi iOS 26, si ndio? From 18 to 26, ambayo of course watu wengi pia wameanza kuitumia.
Mhm. Mhm.
Lakini moja kati ya habari ambazo zina trend sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni juu ya iOS 26 ambayo tunapewa tahadhari ya kuto kuitumia kutokana kwamba watu wengi wameshaanza, of course usi update to iOS 26 kwa sababu watu wengi wameanza kukumbana na changamoto kadhaa kupitia simu zao, ikiwa ni baada tu ya kufanya update, sawa.
Yaani usiupdate simu yako. Mm.
Lakini pia kama unatumia simu ambazo hazijatoka kiwandani, si ndio?
Mhm.
Unashauriwa pia usijaribu kabisa kufanya update, maana utakuja kujutia baadaye. Moja kati ya yeah, ndo hizo.
Au wale wa refurb wale. Mm.
Moja kati ya changamoto ambazo nimekuwa nasoma watu wamepitia kupitia ku-update iOS katika iPhone zao au Apple gadgets zao ni kutokana na battery kufa, your phone ina stuck,
Au wengine wanasema kamera inaweza wewe ukashangaa umeupdate lakini kamera tu ikazima ghafla. Mm.
unanielewa sasa. So haishauriwi na tunapewa tahadhari. Na mimi naweza nisijue zaidi kuhusiana na whatever is going on. Gibson Kawago anatupa deep update kuhusu vitu gani vinafanyika hivyo na vitu hivyo ambavyo vinafanyika na simu gani zinaweza kukubali update mpya ya iOS 26.
Oi, kila mtu huwa anapenda kuwa wa kwanza kufanya kitu fulani. Unajua kilichowapata walio update iOS 26? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni mara nyingi huwa tunapenda kwenda mbele, lakini tunapopigwa za uso huwa tunatamani kurudi nyuma, lakini sometimes hatuna uwezo huo. Sasa Apple walitoa update kwenye simu za iPhone kwamba kuna operating system mpya ya iOS 26.0. Sasa hii imekuwa ni nzuri, muonekano wake umekuwa ni mzuri na watu wengi wamekuwa wanatamani sana kuitumia, lakini imekuja na changamoto zake. Unajua ni kwa nini hautakiwi kuupdate kwenda iOS 26.0? Ni kwamba kwanza wamesema betri inatumika kwa kiasi kikubwa, hata ukiacha simu yako itakuwa inapungua haraka zaidi kuliko ilivyokuwa kabla, lakini inafanya vizuri sana kwenye wenye iPhone 15 mpaka 16 Pro Max. Na kwa mfano wenye iPhone 14 Pro wamekuwa na changamoto kwamba ukisha update tu huwezi kupiga simu. Kwa maana hiyo ukienda sehemu ya kupiga, ukipiga inakata moja kwa moja na huwezi kufanya chochote kwa sababu huwezi kubadilisha iOS ya nyuma kama umesha kwenda iOS mbele. Lakini kwa wale ambao walinunua simu original, basi this is a little bit good news, unaweza ukatumia. Ila kama ulinunua simu refurbished, kuna changamoto nyingi zimekuwa zinatokea na kuna hatihati simu yako inaweza ikashindwa kufanya kazi. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Mara nyingi wanapotoa update ya kwanza huwa wanasikilizia matatizo ambayo watu wamekutana nayo alafu wanayatatua. Kwa maana hiyo, kama bado huja update, subiri mpaka ifike iOS 26.1 ndipo utaweza kutumia. Na ni kwa nini? Unajua kwamba hizi update huwa zinafanyika baada ya siku mbili au tatu. Kwa hiyo unaweza kukuta mwisho wa wiki hii ikatoka update nyingine, kwa sababu changamoto zilizowapata watu zitakuwa zimetatuliwa hapo. Na unafahamu Wasafi FM kwenye Kaa Kijanja ndio sehemu pekee utapata ujuzi kama huu. Tuambie kwanza, unatumia simu gani? Una iPhone? Uko na mimi Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time.